AM Online TV.
Sisi tunaamini Zanzibar ina soko la kutosha la mwananchi wa kawaida kulitumia, mkulima akalitumia, mfugaji akalitumia, anayechonga mtu wa seremala akalitumia. Nchi hii tayari tuna mahoteli 600 na zaidi, lakini katika haya mahoteli 600 asilimia 80 ya mboga mboga zao wanatoa nje, asilimia 80 ya mayai wanatoa nje, asilimia 90 ya kuku wanatoa nje, asilimia 100 ya nyama ya ng'ombe wanatoa nje, asilimia 99 ya samani yani furniture wanatoa nje na vitu vingine. Sasa tukizungumza soko, jamani, soko si ndio hili? Sisi tunavyoamini tungetumia hizo bilioni zilizokwenda kwenye masoko kumwezesha mwananchi akaweza akazalisha akapeleka, soko lipo. Wenzetu wao wanaona majengo ndio soko. Tumekaa kwa sababu ya imani na uzalendo wetu wa nchi hii. Tulitegemea wenzetu watakuwa waungwana, watayatekeleza ili nchi yetu iwe salama, ili nchi yetu iweze kupiga hatua, ili nchi yetu tushikamane, tuwe kitu kimoja, iwe ni nchi ya amani na utulivu wa kweli. Tulitoa fursa hiyo, tulijitoa muhanga kwa sababu hiyo. Kwa hivyo naomba niwaambie haya wayasikie na myasikie nyinyi. Mmetuambia tubaki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kwa masharti, endapo yale tuliyoyasimamia, yale ambayo ndiyo dhamira yetu, ndiyo sababu yetu, endapo tutaona yanatekelezwa. Lakini tuliingia sisi, hatukwenda kukodi nguo wala joho wala kofia. Tuliingia na zana zetu, na tukitaka kutoka tutatoka na zana zetu. Hii hatuhitaji mtu kabisa kutuambia wala mtu kutupa maarifa, kwa sababu yeye mwenyewe hana. Wenzetu hawa wepesi kusema kama hamtaki tokeni nje ya serikali, tena kwa sauti, mtu mzima mwanamme kailegeza bwana, tutoke nje ya serikali. Nani aliyekwambia sisi tuna shida ya serikali? Tuliingia ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa kuiokoa nchi hii. Laiti engekuwa nayo engeheshimu muhanga huu ambao Maalim na watu wake na wanachama wetu na Wazanzibari walijitoa, akarekebisha nchi yetu ikabaki salama. Sio kufanya ujanja, sio kufanya ghilba kwamba mtu abaki madarakani. Hutobaki. Wazanzibari tunawaambia, wameshasema kama nyinyi hamwasikii, sisi tunawasikia kwamba hawakubali ujinga ujinga huu tena uendelee. Tutaendelea kusema kwa sababu ndiyo wajibu wetu, na tutakapoona hayaendi kwa maslahi ya nchi yetu, hatuna sababu, hatuna chochote kile kinachotuweka kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Naomba hili mulisikie, nimelisema hadharani kwa kinywa kipana kwamba mabadiliko haya kama tunayataka kweli, uchaguzi ni leo. Uchaguzi sio 2025. 2025 ndugu zangu ni kwenda kufanya hesabu. Uchaguzi ni lini? Ni leo. Ukajiandikishe, kama huna zana ID ukaitafute. Hayo mazonge hayo yanayofanywa vitimbi na vituko visikurudishe nyuma. Hizi ndio mbinu za jahili, hili ndio mbinu za dhalimu. Ikiwa utavunjika moyo, ikiwa hutotaka na wewe kuchukua hatua ukahangaikia upate silaha ya kuja kupambana, Ya kufanya mabadiliko 2025, wewe utakuwa mtu wa ajabu sana. Ukishakuchukua hatua hiyo, yaliyobakia tuachie sisi. Ile hadithi kwamba jamani tulieni, hakuna kuzungumza bwana. Kuzungumza ni ndani ya sanduku la kura.
AM Online TV.